Mchawi unafanya watu wanafukuzwa kazi, wengine unawaua kwa kuwapa malazi. Mchawi unawachanisha mpaka wapenzi, mchawi unawanyima watu usingizi. Mchawi yo nakosa cha kuongea, usiku nageuka paka, mabati unarukia. Mchawi unaua mtu anaacha familia, msiba unatokea, unalia hadi unazimia. Mchawi ndo chanzo cha umasikini una.
Jana majira ya saa 2 kamili za asubuhi kulikuwa na trending ambayo inayoendelea na msanii wa Bongo Flava nchini Tanzania anajulikana kama Dulla Makabila, jina halisi ambalo lipo kwenye kitambulisho chake cha kupigia kura na hata kile kitambulisho cha taifa, anajulikana kama Abdallah Ahmed, jina maarufu anajulikana kama Dulla Makabila. Majira ya asubuhi siku ya jana, Dulla Makabila aliweza kudrop nyimbo yake inayoitwa Pita Huku, kwamba ni nyimbo fulani vya singeli, na hiyo nyimbo mpaka hii leo baada ya kupita masaa 24 hiyo nyimbo imeenda trending mpaka kushika nafasi ya kwanza kwenye mtandao wa kijamii, mtandao wa YouTube. Maudhui ya ile nyimbo ni maudhui ambayo kidogo huenda ikawa sio mazuri na huenda ikawa ni maudhui mazuri kwa upande wake, vile ambavyo yeye alivyoona kwamba kwake inafaa na vile ambavyo alivyoamua kutoa huu wimbo unaoitwa Pita Huku. Sasa baraza la Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Baraza la Sanaa na la Taifa nchini Tanzania BASATA limeweza kuandika barua na kumfikishia Dulla Makabila. Ninukuu kile ambacho kilichoandikwa kwenye barua hiyo, ambayo barua hiyo imeandikwa kwa ajili ya Dulla Makabila kuitwa kwa ajili ya kwenda kujieleza kwa nini hii nyimbo imekuwa na maudhui kama ifuatavyo. Ninukuu kile ambacho kilichoandikwa kwenye barua hiyo ya Baraza la Sanaa nchini Tanzania BASATA ni kumwandikia Dulla Makabila. Kwa upande wa juu barua ikiandika: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Baraza la Sanaa la Taifa la Tanzania BASATA. Kumbukumbu namba ni BST mkwaju BMZ mkwaju AM mkwaju 2018 153 mkwaju 45, jengo la utumishi, barabara ya 8 Kivukoni, PO Box 4779 Dar es Salaam, Tanzania. Jina Abdallah Ahmed Dulla Makabila, Dar es Salaam, tarehe 20 ya mwezi wa 12 mwaka 2022. Yahusu wito wa kikao. Husika na kichwa cha habari hapo juu, Baraza la Sanaa la Taifa BASATA inapenda kuwajulisha kwamba kutakuwa na kikao kitakachofanyika tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2022 siku ya Jumatano katika ofisi ya baraza zilizopo Kivukoni, jengo la utumishi, kuanzia saa 4 asubuhi. Ajenda ya kikao ni kujadiliana na kuhusiana na wimbo wako unaoitwa Pita Huko. Hivyo unaombwa kuhudhuria kikao hicho bila kukosa. Wote tuna wajibu wa kukuza tasnia ya sanaa nchini Tanzania. Asante kwa ushirikiano wako. Katibu mtendaji Dr. Kedimoni E. Mapana. Huyo ndio katibu mtendaji aliyeweza kuiandika hii barua ya kumuita msanii wa sanaa au msanii wa Bongo Flava ama ni msanii wa nyimbo za singeli hapa nchini Tanzania, Dulla Makabila. Ameitwa na Baraza la Sanaa BASATA kuhusiana na maudhui ya wimbo wake mpya ambao wimbo huo unaoitwa kwamba Pita Huku. Na ukumbuke kwamba huu wimbo umetoka jana na mpaka hii leo huu wimbo umeshika nafasi ya kwanza kwenye trending ya YouTube, na lakini ndo kama hivyo Dulla Makabila kwamba yeye ameitwa kwenye ofisi za Baraza la Sanaa kwenda kujieleza kwa nini huu wimbo umetoka katika maudhui haya. Mimi naitwa Mpekuzi.com, kazi yangu ni moja, kukusikilizia habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Trending Vibe. Ciao.